Shwari.
Shwari, uko vizuri?
Nashukuru Mungu.
Wewe na Pacome ni ndugu nini?
Sawa, ndugu.
Naona umekuja kipacome zaidi na mmepata ushindi vipi?
Kumwakilisha bro. Kuja kumwakilisha bro na amefanya vizuri, nashukuru Mungu, amefurahi, ameridhika sana tu.
Hebu tuambie, ni ushindi wa magoli 6 katika ardhi ya nyumbani, mnatinga katika hatua ya makundi mkiwa na jumla ya magoli 17, hamjaruhusu bao hata moja. Young Africans ya msimu huu unaiongeleaje?
Hiyo najisikia raha na ndo kawaida yetu, ushindi mwingi kutokana hela imetumika nyingi na kikosi kikubwa, lazima magoli yawe mengi.
Mlitarajia kupata ushindi mnono hivi ukizingatia mchezo wa kwanza ulionekana kama mgumu sana kwenu?
Ndio nafahamu hilo kama lazima tushinde magoli mengi kutokana na usajili mkubwa, na pia Yanga ni timu kubwa na pia imetulia. Kabidi ilikuwa bado hatujaingia katika mfumo, ndio maana kawa tunashinda magoli machache, lakini kiongozi ameona ili amejua kwamba sasa hivi tayari mfumo umeingia, kila anayekuja aje vizuri, kija vibaya nampiga hata 5, 6, 7 fresh kawaida.
Kipi kimewa surprise sana leo wananchi? Kipi kimewa surprise sana leo?
Magoli mengi. Kilicho surprise sana ni ushindi mnono kawaida, lakini kwetu sisi kwa Simba ni kitu walikuwa hawajazoea, lakini sisi kwa hivi kawaida.
Hebu mzungumzie Miguel Gamondi japo kidogo tu.
Huyo ni kocha mzuri, masha wao, Mungu amzidishie na ampe uhai mrefu na timu aipeleke mbali zaidi.
Ninyi tayari mmeshatinga katika hatua ya makundi, hongereni sana. Mtani wenu kesho anacheza pale katika uwanja Mkapa. Vipi, mnasemaje?
Namuombea mabaya tu apigwe nyingi, basi hatuwezi kumwombea jema. Apigwe nyingi.
Ubaya ubwela au?
Ubaya ubwela umrejee mwenyewe.
Hamna hata uzalendo kidogo?
Na hata tunamuomba yani kama inawezekana pia tumpate tena Mamelodi, tumuone kama uwezo wake anaweza kutumiliki tena.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.